Yes, ni siku nyingine tena tumeweza kukutana mimi na wewe ili mradi tu kupeana habari za usanii wa hapa Bongo, Dar es Salaam, Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Sasa kuna habari nzito imetufikia hapa studio ikionyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kuzungumzia swala lile la video ya utupu ama video ile ya ngono ya msanii wa kike kutoka pale nchini Nigeria ambaye anafahamika la Tiwa Savage. Bwana, hii ni habari nzito kwelikweli, na Harmonize siku ya leo ameweza kutoa ujumbe mzito na pia vile vile ameweza kuzungumzia kiundani video hii ya utupu ya Tiwa Savage, na pia vile vile kisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho, na pia vile vile kisha unabonyeza alama nyekundu hiyo ndio ni subscribe, kwa sababu tutafanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, West go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo inakuonyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kugusia kiundani na ameweza kuongelea ili swala la video ya ngono ama video ya utupu ya mwanadada yule kutoka pale nchini Nigeria ambaye kwa la Tiwa Savage. Wengi wanamfahamu Tiwa Savage ni yule mwanadada ambaye amekuwa akimwimba nyimbo nyingi zenye maadhi ya Kinigeria na pia vile vile amekuwa akishiriki matamasha mbalimbali katika nchi yake hiyo ya Nigeria. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Tiwa Savage ashaikuaga na mapenzi na Wizkid na pia vile vile alishakuaga na mapenzi ya dhati kabisa na upande huo wa Starboy ama upande ule wa Wizkid. Na tunafahamu kwamba kuna video imekuwa imelinki katika mitandao ya kijamii na video hii imekuwa ivuja na watu wengi wameweza kuiona video hii ikiwa imesambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha Tiwa Savage akiwa na mpenzi wake wakiwa chumbani wakiwa wanafanya yao na akiwa utupu kabisa. Sasa kuna video ambayo imekuwa imevuja baada ya kuonyesha kwamba inaonyesha Tiwa Savage akiwa na mpenzi wake wakiwa chumbani wakiwa wanafanya yao. Sasa hii ni video ambayo imekuwa watu wengi wamekuwa wakiiona na wamekuwa wakiongelea kiundani zaidi, lakini siku ya leo Harmonize naye amekuwa ni mmoja kati ya watu ama ni mmoja kati ya msanii ambaye ameweza kuongelea video hii kiundani zaidi na ameweza kuizungumzia kwa mapana na urefu wake. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize yupo nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ile ya Amazon Tour na pia vile vile kumalizia albamu yake ile ya High School ama Arizona. Na pia tunafahamu kwamba Harmonize alishakutana na Tiwa Savage katika ile tamasha la One Africa Festival ambayo ilikuwa ikijumuisha mataifa mbalimbali kutoka nchini barani Afrika, ikizungumzia kwamba katika upande ule wa Nigeria wasanii mbalimbali walikuwa kutoka nchini ile ya Nigeria na baadhi ya wasanii kutoka nchi ya Afrika Mashariki ambaye aliwakilisha Harmonize. Na pia tunafahamu kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa wakiperform jukwaa lile la One Africa Music Festival, Tiwa Savage alikuwa ni moja kati ya wanadada ambao wametoka nchini Nigeria wakiperform katika jukwaa lile la One Africa Music Festival. Sasa tunafahamu kwamba baada ya kufika katika tamasha hilo ndo hiyo video ilikuwa imetokea, yani katika tamasha hilo katika nchi ile ya Marekani. Baada ya kufanya tamasha hilo ndio alipokutana na mpenzi wake na wakiwa chumbani wakirekodi video yao ikionyesha wazi kwamba wao kama wao wakiwa na kulala zao kama wawili kama mtu na mpenzi wake, lakini video hiyo ikaweza kuvuja. Na video hiyo baada ya kuvuja, tunaona wazi kabisa hata Tiwa Savage mwenyewe alikuja aliongelea kuhusu swala hilo la video yake kuvuja, na inaonyesha wazi kabisa yeye kama yeye hakushtuka sana, kwa sababu alikuwa ni mpenzi wake na alikuwa hakuonyesha dalili yoyote ya kumsaliti, na alikuwa ni bahati mbaya tu hiyo video ilivuja katika mitandao ya kijamii. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba Tiwa Savage baada ya kuongea hivyo, na aliambiwa kwanza atoe kiasi cha pesa kwa mtu ambaye anakimiliki video yake hiyo ya ngono ama video yake hiyo ambayo inamuonyesha yeye akiwa na mpenzi wake wakiwa wanafanya yao chumbani. Hivyo basi aliambiwa atoe kiasi cha pesa shilingi milioni 35 pesa ya Tanzania, ili mradi tu aweze kufuta na kuachia video hiyo katika mitandao ya kijamii. Lakini Tiwa Savage na management yake nzima waliweza kukataa na kusema kwamba swala hilo litakuwa ni mchezo wa kujirudia rudia, yani pindi atapokea milioni 35 basi ataka baada ya miezi 6 anataka tena milioni 35 au anataka hela nyingine, ili mradi tu aweze kufanya yake katika maisha yake. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Tiwa Savage ameweza kukataa na kusema kwamba wewe kama unataka kupost hiyo video katika mitandao ya kijamii post tu, lakini mimi swala hilo alitoweza kuniumiza kichwa kwa sababu nimefanya na mpenzi wangu na sikumsaliti. Ningekuwa nimemsaliti ingekuwa ni ngumu kabisa. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba Tiwa Savage baada ya kuambiwa hayo na Na huyo jamaa ambaye alikuwa ameshiriki ameshika hiyo video yake ya ngono, ikaonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye amechukulia poa kabisa. Sasa tunawaza kwamba jamaa akuchukulia poa, na yeye jamaa alipost katika mitandao ya kijamii na ikaenda kulinki na watu wengi wameweza kuiona video hii ikionyesha wazi kabisa kwamba Tiwa Savage yupo na mpenzi wake wakiwa wanakula raha zao chumbani. Bwana sasa baada ya hapo kutokea hivyo, tuna wazi kabisa watu wengi walikuwa wakitoa maoni yao na wasanii mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu video hiyo ya ngono ya Tiwa Savage, na pia vile vile hata Burna Boy aliweza kuongelea na swala hilo, na pia vile vile hata naye pia leo hii Harmonize ameweza kugusia swala hilo kiundani zaidi katika mitandao ya kijamii. Sasa tuna wazi kabisa kwamba Burna Boy Sole Harmonize ameweza kugusia kuhusu video hiyo ya ngono ya Tiwa Savage. Hivyo basi Burna Boy siku ya leo Harmonize ameposti picha ikionyesha kwamba yupo IBRAH, yupo na Tiwa Savage katika jukwaa lile la One Africa Music Festival wakiwa katika backstage, na pia vile vile amekuwa akimshika mkono, yani IBRAH akimshika mkono Tiwa Savage ili mradi kupeana salamu na vitu vingine viweze kutokea katika jukwaa hilo la One Africa Music Festival. Lakini tunawazi kabisa kwamba baada ya hapo Harmonize aliweza kuandika ujumbe ufuatao. Aliweza kuandika hivi: nilikwambia bro, kuwa makini na simu yako, umebeba mambo mazito Afrika, ona sasa ulichomfanyia mwenzio. Akaika pale na image ya kucheka. Hii ndio shauri anamwambia kabisa IBRAH kwamba yeye IBRAH ndio amekuwa akiposti video hiyo kutokana kwamba yeye ndio alimshika mkono na ndiye alikuwa karibu sana na Tiwa Savage katika jukwaa hilo la One Africa Music Festival katika upande ule wa backstage. Hivyo basi IBRAH inasemekana kwamba yeye ndiye mtu wa kwanza kushika simu ya Tiwa Savage baada ya kutoka katika tukio hilo la kuenjoy Tiwa Savage akiwa na mpenzi wake katika chumba chao katika uwanja huo wa Marekani. Hivyo basi Harmonize ameweza kumwambia IBRAH kwamba IBRAH ndiye mtu ambaye amesababisha mpaka video hiyo kulink na video hiyo kuvuja katika mitandao ya kijamii na watu wengi wameweza kuiona kutokana na kwamba IBRAH ndiye alikuwa karibu sana na Tiwa Savage katika ukumbi huo wa One Africa Music Festival katika nchi ile ya Marekani. Bwana, watu ni wengi kwelikweli wakitoa maoni mbalimbali kuhusu swala hili, na pia watu ni wengi kwelikweli wakitoa maoni kuhusu swala lile la video ya ngono ya Tiwa Savage akiwa na mpenzi wake wakiwa chumbani. Hivyo basi ukiwa naye kama mdau kisha document yako kuhusu swala hili, wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa Harmonize alichomwambia IBRAH TZ kwamba yeye ndiye mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakichangia video hii kusambaa katika mitandao ya kijamii, kwa sababu yeye IBRAH TZ alikuwa karibu sana na Tiwa Savage katika ukumbi huo wa One Africa Music Festival. Na pia vivyo nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba albamu ya Harmonize inakaribia kutoka ndani tarehe 10 ndani ya tarehe 5 mwezi huu wa 11 mwaka 2021. Inshallah mambo yatakuwa mazuri kwa upande ule wa Konde Gang na timu yake nzima ya Harmonize. Na pia vile vile nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba moja kati ya kitu ambacho kinafanya Harmonize anazidi kuwa bora ni moja kati ya vitu ambavyo ni moja kati ya albamu yake hii ya High School, na pia vile vile ama albamu yake hii ya Arizona, na pia ni vile vile tour yake hii ya Harmonize Tour inamweka vizuri katika lengi ya muziki wa kimataifa katika nchi hiyo ya Ulaya ama nchi zile za ughaibuni. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujabonyeza alama nyekundu, hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu na kusubscribe ili kufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina la Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.